Yaani tumemkuta amenasa ndoano mbili.
Jina langu naitwa Monica, mchungaji Monica Mavuno. Kwa kweli tulikuwa tuna huzuni kubwa sana kuhangaishwa kwa ajili ya mamba hii. Kila siku watu wanaenda, kila siku watu wanakufa. Na kweli tulikuwa na huzuni kubwa sana. Lakini tunamshukuru Mungu amesimama mpaka tukafika na zoezi hili la kuchukuliwa huyu mamba. Kawa wameshamteka, lakini tunaomba serikali tusaidie katika ngazi mbalimbali ili tupate msaada mkubwa, ili tupate kuwatoa hawa watuepushe majanga ya ajabu hapa duniani. Ila tunamshukuru Mungu amesimama kwa hali kama hii. Sisi katika huduma ya maji hatuna, tunahangaika, hatuna kisima cha kutusaidia. Ndio maana tunazagaa hapa kuja kufua, tunatafuta maji ya kutusaidia katika sehemu ya majini. Ila tukipata kitu cha kutusaidia, hata kitu cha kuzingira, ili tupate hata kisima cha maji tukae huko mbali, ili kuepusha majanga mbalimbali.
Kwa jina naitwa Andrea Samueli, mimi ni mchota maji wa hapa Bukondo. Hawa wanyama wa majini hawa wanaoitwa mamba hawa, siku nyingi wametusumbua sana hapa, kwa tunapishana nao wakitafuta kutuangamiza sisi. Bahati nzuri leo amebahatika kushikwa huyo mnyama wa majini mamba.
Kwa jina naitwa Mazani Kirabu, ni mkazi wa kijiji cha Bukondo, kitongoji Mapinduzi. Mimi ndiyo mfiwa wa yule mtoto aliyeliwa na mamba tarehe 1 mwezi wa 8. Leo niliposikia kwamba mamba amekamatwa, nimejisikia faraja sana. Nashukuru kwa hilo. Asante.
Jina naitwa Sabato Mashabala. Mimi napenda kutoa tu shukurani kwa hii kazi iliyofanyika na niwapongeze tu kamati ya ulinzi na usalama kuanzia kijiji na hatimaye kata kwa kazi walioifanya, kwamba elimu inatolewa, lakini pamoja na elimu kutolewa tusichoke kuendelea kutoa elimu, lakini pia hata sisi wananchi tunapokuwa tunapewa elimu tujaribu kuzingatia ili tuweze kupata kinga juu ya hawa wanyama, maana hawa wanyama ni hatari sana, na bahati mbaya wanaishi majini na wapokuwa wanakitokea tunakuwa hatuwaoni. Kwa hiyo niombe tu kwamba elimu inapokuwa inatolewa tuzingatie, na nitoe wito huo kwa wananchi tuendelee kuzingatia na kuelewa kile ambacho viongozi wanakuwa wanakisema na kutushauri.
Ningelisimama labda kwenye mamba wangu. Mimi kwa jina naitwa Sostenes K Manana, mwenyeji wa Nyakabango, mtaalamu. Nimeshughulika sana mpaka nikawa nimemnasa huyu mamba huyu. Nafikiri sina mengi ya kuongea. Nafikiri wananchi mmenicheki na urefu.
Jina naitwa Charles Lukansomba Paulo. Mimi na nyenzo aina ya ndoano, kisha wanatumia kuku hao ndo na mafuta kidogo ya ng'ombe, au hapo ndipo naweza kumnasa mamba kwa kiurahisi sana. Zingine nilimkamata huyu mamba alikuwa kweli alikuwa amejificha. Mara nyingi nimemtafuta mara nyingi. Ilikuwa ni mara ya tano namtafuta leo. Bahati nzuri kweli nimeweza kumbana, nimembana akiwa amejificha sehemu moja kwenye melezi, yanaitwa melezi yale, kwa amejibana mule. Baada ya kuwa amejibana mule, na maana ile ndoano ina ile mafuta imezidi kumvuta, ule mvuto wake ndio umemvuta kwenda kula ile ndoano. Na baada alipokula ile ndoano akanaswa, ndio akaenda kujificha wapi? Kwenye yale melezi. Baadaye nienda nikaona ile boya yangu ninayowekaga ile boya, basi nikawa nimemuona kwamba yuko hapa, nikapiga simu kwa viongozi, viongozi wakafuata utaratibu, ndio unaona mamba tumemweka hapo. Mafuta ya kuku na mafuta ya ng'ombe ni kitu kivutio, kwa sababu anapenda kula vitu ambavyo vinanukia nukia, ni harufu nzuri. Kwa hiyo pale mafuta ya ng'ombe anaweka kuunga ile kuku inukie vizuri. Ndio maana anafuata ile kwa haraka sana, hata kama yuko wapi mbali, hata kama yuko mbali wa mita 30 atafuata kuja kula yule mamba.
Ninaitwa Alphonse Sumwa, ni afisa mtendaji wa kata ya Bukondo. Nadhani kila mara nimekuwa nikisisitiza juu ya heshima ndani ya ziwa. Tukumbuke kuwa mamba eneo ambalo wanatula ni eneo lao sahihi. Kwa hiyo sisi ndio tunawafuata katika makazi yao. Tujihadhari, tujikinge na tuheshimu maeneo yote ambayo mamba hawa wanazunguka. Kuanzia mwaka jana, mwaka huu mwezi wa 4 mpaka sasa tumepoteza ndugu zetu watano. Huyu ndo mtoto wa mwisho. Kwa hiyo ikabidi tutumie njia mbadala ya kumtafuta mamba huyu. Tumechukua maliasili Mwanza, tumechukua maliasili Geita, lakini hatukuweza kufanikisha. Sasa leo tumemfanikisha. Lakini tukumbuke hakuwa yeye peke yake, kwa sababu ni vijiji tofauti mamba wamekuwa akila. Naombeni tuchukue tahadhari. Ingawa bado tunaendelea na kazi, lakini tuchukue tahadhari. Hasa wazazi. Si vyema kutuma watoto ziwani. Watoto hawa ni rasilimali. Tunapowapoteza tumepoteza nguvu ya Taifa. Kwa hiyo juhudi za serikali zinaendelea kuona namna sahihi ya watu kupata maji, lakini tujihadhari na matumizi mabaya ndani ya ziwa.
Naitwa Msese Kablizina, afisa wanyamapori halmashauri ya wilaya Geita. Matukio ya mamba katika eneo hili la kijiji cha Bukondo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara kila mwaka, na kwa mwaka huu yamejitokeza mara 4 ndani ya eneo hili hili moja. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba hapa kuna mamba wengi ambao sasa wameshapoteza uwezo wao wa kuwinda kwa njia ya asili, wamegeukia kula chakula ambacho kinapatikana kiurahisi, ambao ni binadamu wanakuwa wako hapa wanaogelea mwaloni. Wananchi wamechukua jukumu la kumuua huyu mamba. Kikawaida sheria haiwaelekezi wachukue jukumu hilo, ila pale wanapopewa kibali na mamlaka husika basi wanaweza kufanya hivyo, kwa sababu sheria inawatambua wananchi kama wadau katika kujilinda na matukio ya wanyamapori waharibifu. Kwa hiyo haturuhusu sana kwamba wananchi wanachukua matukio na ni sheria mkononi kuua hawa wanyama. Ni mpaka sisi wenyewe tuwe tumetoa ruhusa hiyo kwa kibali maalum ambacho kinatoka kwa mkurugenzi wa idara ya wanyamapori. Vigezo ni kwamba kama eneo limeshakuwa ni sugu kwa matukio hayo, kwa mfano hapa ni watu kila mwaka wanapoteza maisha. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kwa mwaka huu ni mara 4 sasa binadamu wanaliwa hapa na mamba. Kwa hiyo hii inatosha tu kuona kwamba kuna tatizo kubwa hapa. Unaona. Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna shida, sisi wenyewe tunapokuja huku tunajitahidi kuwawinda hawa mamba, lakini kwa nature ya mazingira yalivyo sasa hivi, maji ni mengi, miti ni mengi iliyopandwa kando kando ya ziwa, inakuwa ni ngumu kuwaona mamba kwenye maficho yao. Kwa hiyo wananchi kupitia njia zingine wanakuwa wana uwezo wa kuweza kuwawinda. Kwa hiyo inapotokea kwamba wana uwezo huo, chini ya usimamizi wetu tunawaruhusu, japokuwa sio kwa kiwango kikubwa, angalau tuue mmoja ili kusudi kuweza kurudisha ile hali ya utulivu kwenye eneo husika.